Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema ameitembelea miji miwili ya mashariki iliyo karibu kabisa na uwanja wa mapambano makali kati ya wanajeshi wake na vikosi vya Urusi. Gavana wa mkoa wa Luhansk Serhiy Gaidai amesema hali inaendelea kuwa mbaya kwa upande wa Ukraine. Amesema vikosi vya Ukraine vimejikuta katika hali dhaifu baada ya kufanikiwa kukamata nusu ya mji wa Severodonetsk ambao ndio uwanja mkuu wa mapambano mashariki mwa nchi hiyo ambako Urusi imejaza vikosi vyake. Zelensky amesema alikwenda mji wa Lysychansk kusini mwa Severodonetsk na Soledar ikiwa ni safari ya nadra kwake nje ya mji mkuu Kiev tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi Februari 24.
Подякувати вашим батькам і дружинам, у кого є, дітям, за те, що такі прекрасні люди
Ni heshima kubwa kwangu kuwa nanyi hapa. Ninyi ndiyo mashujaa wa kweli wa nchi yetu Ukraine.
в нашій державі є.
Ninyi ni mashujaa wa vita. Kwa sababu yenu tunayo na tutakuwa na ardhi yetu na nchi yetu.
Побажати вам здоров'я і їм, щоб у них було все гаразд.
Nataka kuwashukuru wazazi wenu na wake zenu kama mnao, na watoto wenu kwa kuwa na watu wazuri sana katika nchi yetu.
Ну і нам всім з вами, на що ви точно заслуговуєте, це найголовніше.
Na kutakieni afya njema na familia zenu ili kila kitu kiwe sawa.
Земля без таких людей це вже не наша буде земля.
Miji hiyo miwili inapatikana katika eneo la Donbas ambalo ndio kitovu cha viwanda cha Ukraine ambacho Urusi inasema ipo kwenye operesheni ya kukikomboa.
Mkanda wa video uliotolewa na ikulu ya Rais Volodymyr Zelensky usiku wa kuamkia leo umemwonyesha rais huyo akizungumza na wanajeshi katika mji wa Lysychansk na baadaye katika mji mwingine wa mashariki wa Soledar. Katika mkanda huo, Zelensky anawaambia wanajeshi hao kuwa wanachostahili kukipata ni ushindi ambao lakini si kwa gharama yoyote ile. Tangu nchi yake ilipovamiwa na Urusi tarehe 24 Februari, ni nadra sana rais huyo kutoka katika ngome yake mjini Kiev. Baada ya ziara yake katika miji hiyo, Zelensky amesema ameshuhudia kwa macho yake madhila yanawakumba watu wa eneo hilo na kupongeza ushujaa wao.
Дещо привезли військовим, про це детально не буду, а дещо
Kwa kila niliyekutana naye, niliyesimulia naye, niliyezungumza naye, niliona fahari. Tumeleta kitu fulani kwa wanajeshi wetu, tumeleta kujiamini na kuimarika. Nawatakia afya njema na ushindi wetu sote.
всім нам перемоги.
Mji wa Lysychansk uko jirani na ule wa Sievierodonetsk ambao hivi sasa unakabiliwa na mapigano makali. Taarifa za jana zilieleza kuwa vikosi vya Ukraine vilikuwa vimepata mafanikio kwa kuwarudisha nyuma wanajeshi wa Urusi na kuidhibiti nusu ya mji huo muhimu. Hata hivyo, gavana wa mkoa wa Luhansk ulipo mji huo, Serhiy Gaidai, amesema kupitia televisheni ya taifa ya Ukraine kuwa mkondo wa mambo ulibadilika ghafla na vikosi hivyo vya Ukraine vilikuwa vikijikuta chini ya shinikizo kubwa. Ingawa hakutoa taarifa za kina, gavana huyo ameongeza kuwa wanajeshi wa Ukraine walikuwa wanasimama kidete kulinda eneo la viwanda katika mji wa Sievierodonetsk wakati makabiliano makali kuwahi kushuhudiwa katika mji huo yakiendelea. Sambamba na mzozo huo wa vita kati ya Urusi na Ukraine, shirika la habari la Izvestia lenye mafungamano na serikali ya Urusi limemnukuu afisa wa serikali mjini Moscow aliyesema kuwa Urusi itaruhusu usafirishaji wa nafaka kutoka katika bandari ya mji wa Odessa kusini mashariki mwa Ukraine baada ya makubaliano ya pande tatu ambazo ni Urusi, Ukraine na Uturuki. Hatua hiyo inajiri wakati bei ya bidhaa hiyo ikipanda sana kwenye soko la kimataifa. Na wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ameahirisha ziara aliyotarajiwa kuifanya nchini Serbia baada ya mataifa jirani na Serbia kuinyima ruhusa ndege yake kupita katika anga yao.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amelazimika kuifuta ziara yake nchini Serbia hii leo baada ya nchi kadhaa jirani kuizuia ndege yake kupita katika anga zao. Lavrov alitarajiwa kufanya mazungumzo na maafisa waandamizi mjini Belgrade nchini Serbia, ambao ni mmoja wa washirika wa Moscow barani Ulaya tangu kuanzishwa kwa mashambulizi ya kijeshi nchini Ukraine mapema mwaka huu. Mashirika ya habari ya Urusi yamemnukuu msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni Maria Zakharova akisema kuwa nchi jirani na Serbia zimefunga njia ya mawasiliano kwa kukataa kuruhusu ndege ya Lavrov aliyekuwa njiani kwenda Serbia. Amesema Lavrov sasa hawezi kwenda Serbia kwa sababu nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya na jumuiya ya kujihami ya NATO zimefunga anga lao. Serbia na Urusi zimethibitisha leo kuwa ziara iliyopangwa ya waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov katika nchi hiyo ya eneo la Balkan haitafanyika. Tangazo hilo limefuatia ripoti kuwa nchi jirani na Serbia ambazo ni Bulgaria, Macedonia Kaskazini na Montenegro zimekataa kuiruhusu ndege ya Lavrov kupita katika anga lao kwenda Serbia. Urusi imekemea hatua hiyo huku Lavrov akisema katika kikao cha waandishi wa habari Kuwa taifa huru limenyimwa haki yake ya kuendesha sera zake za kigeni. Rais wa Serbia Aleksandar Vučić mapema leo alikutana na balozi wa Urusi nchini Serbia ambaye alimfahamisha kuwa Lavrov asingeweza kusafiri kwa sababu ndege yake ilinyimwa ruhusa ya kupita kwenye anga za Umoja wa Ulaya na jumuiya ya kujihamia NATO.
Kwenye uwanja wa mapambano, mapigano makali baina ya Urusi na Ukraine yameendelea katika mji wa Sievierodonetsk ambao ndio pekee mkubwa unaosalia mikononi mwa Ukraine katika mkoa wa Luhanski. Maafisa wa eneo hilo wamesema wapiganaji mahasimu walikuwa wakifukuzana mitaani, huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akikiri kuwa Urusi inao uwezo zaidi na kusisitiza lakini kuwa nchi yake inao kila fursa ya kujilinda. Aidha, Rais Zelensky amethibitisha kuwepo kwa mazungumzo ya kurahisisha usafirishaji nje wa takribani tani milioni 75 za nafaka kutoka Ukraine, akisema mazungumzo hayo yamezishirikisha Uingereza na Uturuki.